Kwa mara nyingine tena, mtazamaji wa VOP TV, tumekuja kufichua siri za masultani wa Zanzibar. Kipindi kilichopita tuliongelea sultani wa kwanza Zanzibar, Sultan Said bin Said aliyetawala mwaka 1804 mpaka mwaka 1856. Leo sasa tumekuja kumwongelea sultan wa tatu, Sultan Barghash bin Barghash. Yasemekana kwamba ndiye sultani aliyeleta mchango zaidi ya wote visiwani Zanzibar. So kaa nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Utakuwa nami Shehan, ni mwanafunzi na mdau wa utalii. Cha muhimu zaidi, usisahau kusubscribe VOP TV, kwani itatupa hamasa ya kukuletea vipindi vizuri zaidi. Lakini vile vile, ndugu mtazamaji, usisahau kunifollow mimi Shehan Zanzibar Tours katika mitandao yangu yote ya kijamii. Asante sana. Mtazamaji wa VOP TV, kama nilivyokuambia, leo tutaenda kuongelea sultani wa tatu wa Zanzibar. Kipindi chake chote tutaenda kuona mchango wake aliofanya katika visiwa hivi vya Zanzibar. Karibu sana Mama Zuhura katika mwendelezo wa kipindi chetu cha Talk Tourism. Karibu sana.
Asante sana. Mimi jina langu ni Zuhura Ali na huu ndio mwendelezo wa kuwaelezea wafalme waliotawala Zanzibar. Kama tulivyosema mwanzo kwamba wafalme hawa jumla yao ilikuwa ni 12. Kwa hiyo leo hii tutamzungumzia mfalme wa tatu aliyetawala Zanzibar, Sultan Said Barghash bin Said bin Sultan Al-Busaidi, mfalme wa tatu.
Ndio, ndio, okay,
Kwa hiyo leo tutazungumzia zama za Barghash ilikuwaje, mchango wake ilikuwaje kwa Zanzibar.
ndio, ndio,
Mfalme Barghash bin Said alizaliwa Zanzibar katika jengo la Beti Sahel hapa Forodhani mwaka 1837.
ndio, ndio, ndio,
Mama yake anaitwa Fatala, ambaye asili yake Fatala ni kutoka Ethiopia.
ndio,
Baba yake alikuwa ni Mfalme Said Said, mfalme aliyetawala Zanzibar na Oman kwa wakati mmoja.
mmoja, ndio,
Mfalme Said Barghash alimuoa mtoto wa kazini yake anaitwa Saida Moza bint Hamed bin Salim, ndio alimuoa na akabahatika kupata watoto watatu.
ndio, ndio,
Mtoto wake mmoja wa kwanza anaitwa Khalid wa kiume, wa pili anaitwa Alia, wa tatu anaitwa Sharifa.
ndio,
Lakini pia baadaye akabahatika kupata mke mwingine, akapata watoto wengine wawili. Kwa jumla alikuwa na watoto watano. Watoto wa awamu ya pili, mmoja alikuwa anaitwa Saif na mwingine anaitwa Nunu, ambayo Saida Nunu aliolewa na mfalme wa sita Said Hemed bin Thuweni.
ndio, ndio,
Na mfalme Barghash katika utawala wake hakuwa nyuma, na huyu bwana ziara yake ya mwisho mfalme Said Said ndio aliondoka naye hapa nchini Zanzibar kuelekea Oman.
ndio, ndio,
Ziara hii ya mfalme Said Said ya mwisho ilikuwa mwaka 1856 Oktoba. Mfalme aliondoka Zanzibar akaenda zake Oman akiwa na mwanawe Said Barghash.
ndio,
Wakati wanarudi njiani, mfalme Said Said alifariki dunia njiani akiwa na umri wa miaka 67.
ndio,
Kwa hiyo akishuhudiwa na huyu mwanawe Said Barghash.
ndio,
Na kwa wakati ule upepo kulikuwa hakuna katika bahari, kwa hiyo bahari ilitulia, kwa hiyo usafiri ulikuwa mgumu.
ndio,
Kutoka Seychelles mpaka Zanzibar ilichukua muda wa siku 6.
mpaka Zanzibar,
Walipofika hapa tayari mwili wa mfalme ulikuwa tayari umeshaharibika, lakini kumbe Said Barghash yeye alikuwa na mipango yake kichwani, mipango ambayo kwamba hapa Zanzibar mfalme Said Said alimwacha Said Majid kama ni walii, na Oman mtoto wake mkubwa Said Thuweni kama ni walii kwa kule.
ndio, ndio, wali wa Oman,
Kwa hiyo Said Barghash kumbe mipango yake alipanga aingie kimya kimya Zanzibar, na akaja akamzika mfalme kimya kimya bila mwenziwe kuja kushtuka Said Majid.
Wapi? Zanzibar. Kwa hiyo
Lakini kwa bahati kuna baadhi ya watu wakamuona Said Barghash wakati anamzika na kaja naye kimya kimya.
wakati anamzika, ndio,
Kwa hiyo wakaja wakamwambia kaka yake Said Majid ambaye ni mfalme wa pili, umeona kama Barghash kaingia kimya kimya anazika, inaonekana kama meli ya mfalme imesharudi.
ndio, ndio, ndio,
Hiyo meli ya mfalme inakuwa ikirudi hapa Zanzibar, kulikuwa kuna ishara na watu wanajua, kwa sababu meli ilikuwa kubwa na ilikuwa ina watu wengi na msafara unakuwa msafara mkubwa wa mfalme. Hiyo baada ya kusikia tu mfalme Majid, ugomvi ukaanza, wakaanza kugombana.
ndio,
Sababu nia ya Barghash alikuwa yeye plani yake awe ni mfalme, kwa sababu Majid huyu hakuapishwa, ameachwa tu hapa kama kwa niaba ya mfalme.
Ndio.
Kwa hiyo wakaanza kugombana mtu na ndugu yake Barghash na Majid.
Ndio. Majid.
Ya, wakati ule Waingereza inabidi waingilie kati huu ugomvi, kwa sababu Sultan Said Said alikuwa yuko karibu sana na Waingereza, na wakaingilia kati na ikaamuliwa kwamba Zanzibar kwanza akapewa Majid.
Ndio. Ndio.
Ila baada ya kufa Majid mwaka 1870 ndio akapewa Mfalme Barghash, ikiwa kama ni mfalme wa tatu aliyetawala hapa Zanzibar.
Ndio.
Na huyu wakati yuko Majid walikuwa wanagombana.
Ndio.
Kwa hiyo kuna kipindi aliondoshwa akapelekwa Bombe ili aondoke hapa, lakini kumbe Sultan Barghash alipelekwa Bombe na Waingereza, lakini kumbe kupelekwa kule Bombe alijifunza vitu vingi, maanake alipata exposure ya kuona vitu vingi cha Majid, kwa sababu walikuwa wakigombana.
Na ndio. Kipindi cha Majid.
Walianza ugomvi wao hapa katika kasri hii, baadaye wakaenda zao Chuini, kwenye kasri ya Barghash Chuini.
Ndio.
Ile Chuini ni hawa machui wawili, Majid na Barghash walikuwa wanagombana.
Ndio.
Kwa hiyo ule ugomvi ulikuwa ni mkubwa, kwa hiyo akaja akaondoshwa Mfalme Barghash akapelekwa Bombe.
Ndio.
Baada ya kufariki Sultan Majid wa pili mwaka 1870 ndo akarejeshwa nchini Said Barghash.
Ndio. Unaweza kutuambia labda kwa nini Sultan Barghash hakumtupa katika maji baba yake? Kama ulivyosema kutoka Seychelles mpaka Zanzibar ni masafa marefu. Sasa unaweza kutuambia labda kwa nini asimtupe kwenye bahari yamalizike?
Kawaida ni hiyo, mtu anapokufa ndipo anapozikwa.
Ndio.
Wafalme hawa ni Waislamu na ibadhi, na Mfalme Said Said alikuwa ni imamu.
Ndio.
Kwa hiyo hata watoto wake walipata miongozo mikubwa ya kwenye dini ya Kiislamu.
Ndio. Majengo mangapi labda ambayo bado tunaweza kuyaona, tunaweza kwenda tukayatembelea tukayaona?
Katika majengo aliyojenga Mfalme Barghash ambayo mpaka sasa hivi bado yanaonekana na unaweza watu kwenda kuyatembelea ni Hamam na Hamamni.
Ndio. Ndio. Zanzibar.
Hamamni Bath pale unaweza watu kwenda wakaliona wakapata historia ambayo iko pale, lakini pia Maruhubi, kasri yake ya Maruhubi unaweza ukaenda watu wakatembelea wakaona.
Ndio. Ndio.
Chuini pia unaweza ukaenda wakatembelea wakaona, na majengo mawili ambayo sasa hivi ni ngumu kuyaona, Beit Ajaib kwa sababu katika ujenzi, kwa hiyo hawezi mtu kuliona, na kasri yake ya Chukwani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Chukwani ni ndani ya kambi ya jeshi, lakini kasri iko vizuri, hakuna kilichoharibika, ila ni kambi ya jeshi, kwa hiyo sio rahisi kuruhusu raia kuingia pale katika eneo.
Ndio. Ipo kwa hiyo kuingia. Okay. Ndugu mtazamaji wa VOP TV, kama unasikiliza ladha ya simulizi kutoka kwa mama yetu Sultan Barghash bwana kaasha urisi unaoshikika na urisi ambao haujashikika. Sasa Mazuhura, kuna swali hapo, amesema Sultan Barghash kajenga jumba la maajabu, House of Wonders kwa Kiingereza wanasema hivyo. Unaweza kutuambia kwa nini labda nyumba hiyo ikaitwa House of Wonders au jumba la maajabu au Beit Ajabu?
Na Ajaib.
Kwa kweli jumba lina majina mengi. Unaweza kutuambia labda kwa nini?
Jumba hili limeitwa Beit Ajaib kwa jina lake, Beit Ajaib, jumba la maajabu, kutokana na mambo makubwa matatu.
Ndio. Ndio.
Kwanza, kutokana na size yake, yaani jumba kubwa.
Ilikuwaje? Okay.
Ya pili, kutokana na mambo yaliyokuwemo ndani, mambo yaliyokuwemo ndani katika hilo jengo ilikuwa ni mambo ya maajabu kwa watu, sio yote mambo ambayo ndani, kwa mfano huduma zilizokuwemo ndani zilikuwa si za kawaida.
Ndio. Kitu gani? Ndio. Ya uchawi ama? Ndio. Ndio.
La tatu, material ambayo akatumia kujenga jumba hili.
Ndio.
Sasa kwa ukubwa, jumba hili lilikuwa kwa wakati huo kubwa Afrika Mashariki, na hilo jina la kwa jumba la maajabu limetokana na wenyeji.
Wapi?
Wenyeji hawa watu hapa Zanzibar, ya wakati jumba hilo limejengwa kubwa, wao hawajawahi kuona jumba kubwa kwa mara ya kwanza.
Waarabu au mji mkongwe? Ndio. Okay.
Kwa hivyo wanapita hapo chini ya hii nyumba, wakawa wasema kwa Kiswahili jumba ya maajabu.
Jumba la ajabu. Ndio.
Kwa hiyo wenye wao wakaibadilisha ikawa ya Beit la Ajaib, jumba la maajabu, imeitwa hivyo.
Kwa Kiarabu. Ajabu. Ndio. Aha.
Jumba lilikuwa kubwa Afrika Mashariki wakati huo.
Lakini mambo yalikuwa ndani, jumba hilo ni jumba la kwanza kutumia umeme, ya kutumia umeme kusini mwa jangwa la Sahara na mwaka 1886.
Jumba la kwanza kutumia umeme.
Wakati huo umeme alikuwa akitumia katika hii palasi yake ya Beit Ajaib, lakini hata zile balozi ndogo ndogo zikawa hapa Zanzibar, mfano balozi wa Uingereza, ubalozi wa Ujerumani, ubalozi wa Ufaransa, wa Marekani, ulipata umeme kupitia katika hilo jengo la Beit Ajaib.
Ndio.
Na inasemekana kama kipindi hicho hata London walikuwa bado wanatumia gesi, lakini hapa barabarani katika hilo jumba umeme ulikuwepo unatumika. Lakini pia jumba hili ni jumba la maajabu kutokana na kwa jumba la kwanza kutumia maji ya bomba au maji ya mfereji Afrika Mashariki. Kwa wakati huo Zanzibar, katika maeneo haya ya Mji Mkongwe, watu walikuwa wakitumia maji ya kwenye visima, lakini Sultan Barghash aliunganisha pipe za maji kutoka nje ya Mji Mkongwe, Mwanyanya, Saateni, akapita mpaka katika eneo la hapa, na maji ambayo walitumia watu wote, sio yeye katika kasri yake tu, watu wote wa eneo hili maji safi walipata wakati wa Barghash walitumia.
Ndio.
Mnamo mwaka 1913 lifti ya kwanza hapa Zanzibar ilikuwa katika jengo la Beit Ajaib Mundani, na kampuni yake ndiyo kampuni ya Otis.
Ndio. Ndio.
Lakini jumba hili lilijengwa mwaka 1883 wakati wa Mfalme Barghash, na ndio kwa wakati huu lilikuwa jumba la kwanza la sherehe,
Ndio. Ndio.
sio Zanzibar peke yake, katika ukanda wote huu wa Afrika Mashariki, nyumba ya kwanza ya sherehe ilikuwa ndio ile.
Ndio.
Yaani sherehe za kuapisha wafalme zilifanyika mle katika lile jengo, yaani kuanzia mwaka 1883 hadi mwaka 1896 ilikuwa kwa ajili ya sherehe za kuapishwa wafalme.
Ndio. Ndio.
Jengo lile lilikuwa limepambwa kwa mapambo tofauti ya kifahari, ikiwemo lilikuwa mna mataa tunaita mashandalias kutoka Austria.
Mm. Ndio.
Jengo zima yalipambwa.
Mm.
Ilikuwa kuna mazulia mekundu kwa ajili ya kupita mfalme.
Ndio.
Katikati ya jengo kwa chini palikuwa pana fountain ya maji na baraza.
Ndio.
Baraza zilipambwa. Yaani siku za sherehe watu wote waalikwa walikuwa wakikaa kwenye baraza wanamsubiri mfalme atoke kutoka juu ateremshe chini.
Chini.
Na jengo lile lilikuwa lina marbles, hizi marbles za chini za kwanza kutoka Italy zimo mle ndani, na lilijengwa kwa kuwa na nguzo 163, nguzo za chuma cha kumimina kwa Kiswahili ni cast cha kumimina, ni cast iron material, chuma cha kumimina.
Ndio. Ndio. Chuma cha kumenya kinakuwaje hicho?
Chuma kinakuwa kizito kwa nje, ukiona kama unaona kama nini udongo, lakini ni chuma kizito, limezunguka.
Aha.
Na jumba hili lina milango 13.
Ndio.
Ghorofa ya kwanza kuna milango ambayo imeandikwa aya za Qurani na upande wa mashairi, na ghorofa ya pili kwa kutumia mchovyo maalum ambayo maji maalum yalikuwa yanang'ara kama dhahabu.
Ndio.
Na chini kulikuwa kuna mlango mkubwa kuliko wote Afrika Mashariki, ulikuwepo pale mlango mkubwa ambao mrefu, alafu ulikuwa umetengenezea ile matovu yake ilikuwa ya shaba, na chini kulikuwa kuna simba wawili wa shaba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na hii milango kwenye majumba hasa ya Mji Mkongwe ina maana kwamba ile carving ya nje ya mlango kila unapopambwa zaidi inaonyesha kwamba mmiliki wa ile nyumba ana uwezo wa kutosha.
Mm. Ndio. Ndio.
Na ndio maana Mfalme Barghash alikuwa na vitu vya kipekee kwa sababu alikuwa ana uwezo mkubwa wa kifedha, ndio akajenga lile jengo ambalo halikufanana na jumba lolote katika mwambao mzima huu wa Afrika Mashariki peke yake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ila baadaye mwaka 1496 baada ya kutokea vile vita vifupi, vita vya Alhamis.
Mm.
Kwa hiyo hili jengo la Beit Said liliharibika upande nusu.
Ndio.
Kwa hiyo wafalme wawili, mfalme wa nane na wa tisa, Humud bin Muhammad na mtoto wake Ali bin Humud walikaa mule katika lile jengo, walikuwa la sherehe, wakatumia kama ni makazi hadi mwaka 1913.
Mm. Ndio. Mm.
Baada ya kuondoka wao, wakalichukua Waingereza, zikawa ofisi za Kiingereza zimo mule, wakatumia Waingereza hadi mwaka 1980 ndio likachukuliwa tena na wenyeji, kukawa kuna makumbusho ya chama yalikuwa mle ndani ambayo alikuwa imepangwa na Wakorea hadi mwaka 2001 serikali ikaamua kwamba jengo lile liwe ni Makumbusho ya Taifa ya Zanzibar, makumbusho ambayo ilifunguliwa na ikawa ina maonyesho tofauti.
Ndio. Mm. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa kuna maonyesho yanaelezea himaya ya biashara Zanzibar mnamo karne ya 19, kwamba Zanzibar karne ya 19 ilikuwaje, ni kitovu cha biashara na diplomasia kwa ukanda mzima wa Afrika Mashariki. Biashara zenyewe zilikuwaje, ilikuwa zinaelezewa pale.
Ndio.
Onyesho la pili lilikuwa likielezea historia ya mji wetu, Mji Mkongwe, toka ulipoanzia karne ya 12 mpaka mji wa sasa hivi ulipo.
Ndio.
Onyesho la tatu lilikuwa likielezea utamaduni wa jahazi. Sisi ni Waswahili, watu wa mwambao mzima wa Afrika Mashariki, watu ambao tunaishi kwa mujibu wa mazingira yalivyo.
Ndio. Ndio.
Ikiwa mazingira yetu ya baharini, tuko katika bahari, sisi tutakuwa ni wavuvi na shughuli zetu zitakuwa zinaelekeza kwenye yale mambo ya kule. Ikiwa ni kilimo, ndio hivyo hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo maonyesho haya yalikuwa yakielezea wakazi wa pwani wanaishi kwa kutegemea kitu gani.
Ndio.
Maonyesho mengine yalikuwa akizungumzia kuanguka kwa himaya ya biashara, contemporary history, himaya hii ya biashara imeanguka ilikuwaje katika jengo lile.
Ndio.
Lakini ndio kwa bahati mbaya jengo lilipata mtihani wa kuanguka, na majengo haya ya Mji Mkongwe yana grade, na kwa bahati mbaya jengo lile ni grade 1.
Ndio. Ndio. Grade 1. Ndio.
Kwa hiyo matengenezo yake, uangalizi wake mkubwa, tuseme kama mgonjwa ambaye yupo ICU, ndivyo linavyoangaliwa kutokana na ule ujenzi wenyewe, vifaa, na jengo lilikuwa katika grade 1 kwa sababu tumo katika eneo la urithi.
Ndio.
Mji Mkongwe mwaka 2000 umetangazwa rasmi kwamba ni mji wa orodha ya urithi wa dunia. Kwa hiyo lile jengo linatakiwa lirudishiwe vile vile, kila kitu.
Ndio. Ndio.
Jumba lilikuwa la mawe na pembeni kulizungukwa na nguzo, milango iliyokuwemo ndani, kila kitu kirudishiwe kile kile.
Ndio.
Ndio sasa hivi ndicho kinachofanyika. Sasa mtu anahisi mbona jumba hili muda mrefu limefungwa?
Ndio. Imechukua muda mrefu.
Hapana, haya ni majumba ambayo tofauti ni majumba mengine ya nje.
Ndio. Na nyumba za
Nyumba nyingine za nje pengine wiki moja wiki mbili ushamaliza, lakini sasa hii wanarudishia kama ilivyokuwa, na watu wenyewe sio wenyeji peke yake, yaani wameshirikiana wenyeji na ma-expert kutoka sehemu tofauti duniani wanafanya hiyo kazi.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Kwa mfano kama zile nguzo, kama wanakumbuka watu, zilianguka, kwa hiyo zimechukuliwa, zimesafirishwa kwa matengenezo, zimerudishwa, zinaingizwa.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.